Naitwa Ayubu Kalala, ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Lulu. Na leo hii kama kwaya tuko KKKT usharika wa Mbagala. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemwona Bwana katika ibada ya leo. Kama watumishi, kama waimbaji, tumemwona Bwana akitenda jambo kubwa sana kwa washarika, kwa sababu sisi tunahubiri na tunahubiri kwa njia ya uimbaji. Na unaposimama mbele unatangaza neno la Bwana, lazima uangalie watu ambao unawahubiria wanalipokeaje neno. Sasa unavyoangalia watu wengi, unaona wanapokea neno kwa shangwe na kwa furaha, unakuwa na amani, unaamini kabisa kwamba kile ambacho nikizungumza watu wamekipokea kutoka moyoni. Kwa hiyo tuna furaha sana juu ya hiyo kitu. Bwana amefanya jambo siku ya leo na anaendelea kufanya kwa sababu tupo mpaka jioni. Kama kwaya tuna vitu kadhaa ambavyo tumevifanya. Tumepiga bajeti ambayo ni roughly, lakini hatuwezi kuwa tunategemea kila kitu kutoka nje. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaweka bajeti ndogo kwa kila mmoja achange, alafu pale ambapo panapelea basi inabidi kwaya ama mfuko wa kwaya ama viongozi tuwajibike kwa kuongeza zile sehemu ambazo zimebaki na kuweza kukamilisha zoezi. Kwa namna ambayo tumeipangilia, kila mwanakwaya anapaswa achange shilingi 150,000. Ingawa tunajua nauli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya ni kama 45,000, 40,000, lakini tunasafiri kwa pamoja kwa gari ya kukodi, lakini pia tutakuwa na vyombo vinasafirishwa na gari nyingine. Hawezi kusema upakize vyombo na kila kitu kwenye gari hiyo moja ambayo mnapanda, inakuwa ni fujo. Kwa hiyo tuna gharama mbili za magari mawili tofauti. Lakini pia tunaenda kule tunakaa wiki nzima, kutakuwa na mahitaji mengi ambayo yanahitaji fedha na yote tunategemea kutoka huko. Kwa hiyo tumepeana majukumu hayo kwamba kila mwanakwaya atafute 150,000, na kama kutakuwa na changamoto yoyote basi viongozi ama mfuko wa kwaya utahusika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hiyo. Tumepata sapoti kwa sehemu fulani na tunaamini bado tunaendelea kupata sapoti kwa sababu tupo mpaka jioni. Sisi ni mapema sana. Kwa hiyo muwe na amani sana, tunawapenda wote.